Nianze kwa swali. Hivi dini ya Uislamu ya sasa na dini ya Ukristo ya sasa zinatoa mapepo ndani ya watu au zinaingiza na kurundika mapepo ndani ya watu? Naamini wote tunakubaliana kwamba mapepo ni tabia mbaya. Mapepo ni ubaya, mapepo ni madhara, mapepo ni maumivu yanayokuwa juu ya mtu mwenyewe au yanayosababishwa na mtu mwenye mapepo. Mapepo, mashetani ni mabaya. Sasa dini hizi zilizopo sasa ambazo ni kama ndo zinaitwa dini kubwa au maarufu hasa kwa Afrika, zinaongeza mapepo kwenye maisha ya watu au zinatoa mapepo? Tungetarajia kuona mchungaji, unakataa sasa dini, unakataa vitabu vya Mungu, nakataa mabaya bila kujalisha yanafanywa na watu wa aina gani. Nakubali kwamba tungejibu wote kwamba dini ya Uislamu au ya Ukristo ipo kwa ajili ya kupinga ama huwa inatoa mapepo, huwa inatoa mashetani. Tungekubali, tungeona waumini wa madhehebu husika hayo au wa dini husika hizo wasiwe na ubaya. Lakini kwa sehemu kubwa naamini wengi mnaona huko barabarani, katika wanaoongoza kuvaa vibaya, sehemu kubwa ni hao wanaotajwa wametolewa mapepo. Wenzetu sasa Waislamu nadhani na wenyewe wanapambania sana suala la wakiwa wengi ndio nadhani wanapigania sana kushika dola. Kwa kila mwenye tabia yoyote ni Muislamu, yoyote. Asilimia kubwa kuna vijana, vibinti, wanawake, wanaume wako huko mitaani wanaitwa wanamuziki wa nyimbo za Bongo Flava. Kipande kubwa nakuta vingi vinavaa vinguo vya uchi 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 uchi, vinacheza uchi uchi, lakini unasikia mimi ni Muislamu, Muislamu kabisa na swali na dini ya Uislamu inamtambua mtu huyo. Uislamu nyuma kule ilikuwa unapinga mchezo wote na maisha yote asikupelekee uvae nguo ya aibu kwenye jamii. Lakini leo hii kipande kubwa cha wacheza mipira, wanaocheza basketball, netball, nini, wanao dada kwa wanaume wanaovaa vichupi na vikaptura vifupi ni Waislamu. Ukija upande wa Wakristo, hasa walokole, ndio shamba la bibi. Kiona vidada, vibinti, viwanawake, viimba kwaya, vimama wachungaji, vimama askofu vinavyovaa visuruali vitaiti vya kimalaya, unakuta huku ndo yani ndo holela kikubwa, Roho Mtakatifu kikubwa, kunena kwa lugha kikubwa, si kwenda, yani uvaaji ni wa aina yoyote yoyote, vya muziki, vicheza mipira, huku ni fujo. Afadhali hata kidogo Roma kuna baadhi ya maadili yamelindwa. Roman Catholic kuna Wakatoliki kuna maadili walau uvaaji unaweza kukuta umelindwa na baadhi ya vitu vyenye huruma juu ya ubinadamu. Unaweza kukuta kwa nadra, kwa mbali, walau hata wanapiga kelele kwa sauti inayoonyesha hawa kuna sehemu ya ubinadamu imebaki kwenye mioyo yao. Sasa tutoke kwenye uvaaji, njoo kwenye matendo. Potea, kosea njia, ingia ofisini, mkute mtu wa swala tano, swala tano na kialama kiko hapa, au Mkristo anaita Mkristo si rizera kanisa la moja ya kanisa au linasali sana moja ya kanisa ya Kipentekoste au makanisa mengine yoyote. Kosea njia, uingie ofisi hiyo. Utaikuta huduma mbovu ya lijitu binafsi Lenye roho mbaya. Mpaka unajaribu kujiuliza, makanisa yaliyopo sasa hivi yanaingiza mapepo. Misikiti iliyopo sasa inaingiza ni mapepo, inatoa ni mapepo, kwa sababu mijitu yenye roho mbaya mibinafsi. Kwa sababu sasa hivi nadhani hizi dini zinazoitwa kubwa mbili zinazoitwa za Ukristo na Uislamu ni kama sasa zinapigania kuwa na wafuasi au waumini wengi, kwa kuwa zinapata nguvu ya kushika dola, na ndio maana unakuta kuna baadhi ya stori ukiisikia unaona tu kabisa huyu anamsimamia na kumtetea huyu kwa sababu ya hicho kinachoitwa wanadini moja. Yanakuta lijitu limekosea, ina roho mbaya, madhara mabaya yanafanyika chini ya uongozi, usimamizi wake wa mahali fulani, limefeli kwa kila kitu, lakini watu wa dini lao unakuta yani, haya hivyo ndio vizuri, yametokwa na utu kabisa, ni mijitu haina utu kabisa, haina utu kabisa. Yani mtu wa damu moja na wewe, mwanadamu kama wewe, anaumizwa kwa usimamizi fulani wa mtu fulani wa dini yako, wa cheo fulani, anaumizwa, analia, pengine mwingine kauawa, mwingine kapotelewa, mwingine kapata hasara hii, kaumizwa. Lakini alikuta lijitu la dini fulani halioni hayo, linasema tu yani hapo twende mbele, yani kila kitu kiko sawa. Najua midini iliyopo sasa inawaingizia mapepo, inaingizia mashetani. Yaani kikubwa wa dini yako, sio hizi dini zilikuja ziboreshe ubinadamu wetu, ili tujaliane zaidi, ili tuangaliane zaidi, ili mbaya wa aina yoyote tumpinge kwa sauti moja, kwa lugha moja, wote tupinge ubaya, kwa sababu mwisho wa ubaya ni aibu, ni maumivu. Ubaya wowote ambao utaufurahia kwa sababu anaumizwa mtu naita si wa ukoo wako, si wa dini yako, huo ubaya hautaishia kwa mtu huyo, utakuja tu kuwala hata kwenye dini hiyo hiyo moja, hata kwenye huo ukoo mmoja, kwa sababu ubinadamu wetu, dini zingesaidia kutafsiri kwamba binadamu uko zaidi ya dini zetu, uko zaidi ya koo zetu, uko zaidi ya utaifa wetu. Ubinadamu kwanza, vitu vingine vyote vingekuja kuregulate, kutafsiri zaidi, kuuboresha zaidi ubinadamu wetu, lakini sicho kilichopo sasa. Potea njia, kutana na lijitu lina swali sana, lina sali sana, utalikuta binafsi, lina roho mbaya. Hata likimwona mtu anaumizwa mahali, likimwona mtu anaonewa mahali, linafumba macho. Linachoangalia tu ni familia yake, linachoangalia tu ni ajira yake, ni kazi yake. Najaribu kuangalia dini ya Uislamu, bila shaka unasikia ni kama akina Muhammadia, akina nini sijui, waliuawa wakiwa wanatetea utu wa watu, wakitetea haki za watu, walipata mateso mengi kwa kutetea. Wanaposema wengine walitetea Uislamu, ni walikuwa wanatetea anayepinga tafsiri ya ubinadamu ambayo Waislamu walikuwa wanaona hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Ukisikia alikufa kwa ajili ya Kristo, alikufa kwa ajili ya Ukristo, aliuawa kwa ajili ya Ukristo, ni aliuawa kwa sababu ya kutetea ubinadamu kwa namna ile ambayo Yesu alikuja kuutafsiri kwamba ubinadamu uwe hivyo: usilopenda kutendewa usimtendee mwingine, usidhulumu cha mtu, usiue mtu, usipore mali ya mjane, mali ya mtu ambaye, usitoe rushwa, usipokee rushwa na vitu kadha kadha. Ukristo ulikuwa uje kutafsiri hiyo, na mtu akomae kumzuia mtu anayefanya mabaya mpaka anayefanya mabaya aache au ainuke kumuua, kumtesa mtu huyo. Lakini tuna Ukristo Moja ya kitu ambacho Kristo Uislamu kwanza unatengeneza mijitu mivivu, holela, sio makini ya kazi, haifanyi kazi kwa umakini, kwa sababu kuna mafuta itapewa, itapata hela, itapata cheo, sijui kuna maombezi itaombewa, itasomewa dua. Ni mijitu holela ya matumizi, kwa sababu itaombewa, sio ipate pesa. Yani tuna mijitu holela, mijitu ya kubeti, haiko makini kwa kazi, haina bidii kwa kazi, haiko makini kwa matumizi, kwa sababu yani ndo maana swali la msingi lipo ni je, Ukristo na Uislamu uliopo sasa unaingiza mapepo kwa watu au unatoa mapepo? Kuna miushuhuda unaweza kushuhudiwa kwamba pengine watu wanapona, ni kwa sababu tumetokwa ni akili. Nchi ambazo hazitoitoi mapepo kwa sura kama hii, bila shaka unaona hapa juu, hazitoitoi mapepo kwa sura kama hii. Je, wana magonjwa mengi kama sisi tunaotoa mapepo? Hii ni kwa sababu hatujui mapepo ni nini. Kuna vitu vingi ambavyo tawala zetu na mamlaka zetu zitakiwa ziweke utaratibu bora wa kuzuia magonjwa ya kutengenezwa na watu, magonjwa tu ambayo kwa mujibu wa Biblia yanatakiwa yadhibitiwe, yazuiliwe, yadhibitiwe, yazuiliwe na macho haya na akili hii, kwamba wewe acha, sisi tunasubiri kukemea na kuombea. Kuna mazingira ambayo ilihitaji watu wafanye kazi, wasome shule hivyo, wafanye kazi, watengeneze magari, watengeneze fedha, hizi fedha, waprinti wenyewe hizi fedha, printi mwenyewe tu hizi fedha. Tungeweza, tungefundishana ubinadamu ambao wenzetu walifundishana hivi tunavyoviita pesa ni mbao tu za Saoili kwenye pori la Iringa hapo, mipaina inachakatwa inakuja kwa makaratasi inaitwa fedha. Badala akili zetu zinge concentrate vile tunavyoita baraka za Bwana, tunavyoita Mungu ametenda, wakati wenzetu wanavitengeneza kwa mikono. Njoni dini zetu, imani zetu zipige kelele, ziongee uwezekano wa kila kinachotengenezwa kwa wenzetu, kila kinachotengenezwa na kufanywa na mikono ya wenzetu tukifanye. Sisi tupo, ukipata kigari chenye matege, Mungu amenibariki, nimepata utajiri. Umepata vikaratasi vipesa, Mungu amenibariki. Na wale wenye vipesa vingi ambavyo hawasali, kwa hiyo Mungu nani kawabariki? Na tukisema Mungu wenu nyie, Mungu wenu nyie ni wazungu, ni Wachina, ni watu weupe, utakataa wapi? Kwa sababu ukipata walivyotengeneza, wewe ndio Mungu kakubariki. Dini ya Ukristo na Uislamu ya sasa, mimi kwa tafsiri yangu kabisa, ukiangalia ya sasa, dini za Ukristo na Uislamu za sasa ni dini zinazosambaza na kuingiza mapepo kwa watu. Hazina misingi, hazina msimamo wa kupinga ubaya. Sehemu kubwa ya watawala, wasimamizi wa mambo katika nchi wanasali katika dini hizo, na wanafahamu kabisa ubaya wa mioyo, ubaya wa mioyo ya watu waumini wao, kwamba mabaya yale, madhara yale, liumini hili lililo kwenye chama fulani, lililo kwenye sekta fulani, ninalo hapa kanisani na linayajua mabaya yale, halipigi kelele, halijiuzuru, na yeye amelikumbatia. Amelikumbatia kwa sababu tuna shida na waumini wenye pesa, wenye vyeo, bila kujalisha vyeo ni vya damu, pesa zao ni za damu. Hatuwakemei kanisani, sio mahali kanisani, msikitini sio mahali panapotisha Wakiwa wanavuja damu, wamepakaa damu kanisani, misikitini, si mahali panapotisha. Hiyo mijitu imo inatafuta misikiti iombewe na dua, inatafuta iombewe maombi, pakwe na mafuta, iwe na nguvu zaidi, iwe salama zaidi kwenye vyeo vyao ambao vimejaa damu au damu zinamwagika, lenyewe limekaa tu penye cheo pale, watu wanaumia katika vitu ambavyo watu wasingeumia, lenyewe limekaa pale, halijiuzuru na haulioni, likionyesha kupiga kelele ya kudhibiti yale mambo. Na kwa sehemu kubwa uliyeko kwenye kitengo fulani, wewe uhitaji kupiga kelele, unahitaji kudhibiti yaishe ama kujiuzuru. Lakini leo misikitini, makanisani sio mahali panapotisha watu waliopakaa damu za watu, si mahali panapotisha watu waliojaa mali za dhuluma, mali za ubinafsi, wakati watu wengine wanalia. Sijajua nikwambieje, lakini Biblia iliposema mapepo wametolewa mapepo, ilitamka watu kuacha mambo mabaya. Walitolewa mapepo kwa kuacha mambo mabaya, wakatenda mema. Halikadhalika nikujulishe kwamba kutolewa mapepo ni kutolewa ubaya wa aina yoyote. Nitakuja kuendelea siku nyingine na kusoma maandiko kwa mapana sana, maandiko ya Biblia. Leo sitaka kusoma Biblia kwa namna yoyote, kwa sababu nimeona nataka nichambue sana dini zote mbili na udhaifu wake, isije mwingine akaanza kuona sasa nasoma kitabu ambacho sio cha kwetu. Nimeona nichambue kwa sura kama hiyo. Nitakuja kuchambua mapepo yalivyokuwa na tabia, yalivyokuwa nafanya watu wawe wenye nayo, ndipo utakuja kugundua hiki kinachoendelea kwa dini hizi mbili zinazoitwa kuwa ukubwa au zenye wafuasi wengi ni kuingiziwa mapepo. Kwa sehemu kubwa mimahubiri maneno yao inawaingizia watu mapepo, haiwatoi mapepo, haiwatishi waovu wabaya. Kupaona kwenye misikiti ama kwenye makanisa ni mahali patakatifu panapohitaji mtu aliye na kusudi na dhamira ya dhati kutenda matendo mema, au anayeonyesha kwamba nilikotoka huko nimefanya mema tu, na anakaguliwa, anapitiwa kuonekana kabisa kweli anatenda mema. Lakini sasa ni mahali palipokusanya miuaji, milevi, mizinzi inayotembea uchi kanisani, pengine wakati mwingine au misikitini inavaa minguo mirefu, lakini ikitoka inavaa minguo ya umalaya mibaya, na wengine sasa makanisani wanavaa hata ya umalaya. Anyway, acha itoshe. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, sema tengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye haki, yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.